Kwa kile ambacho mmekifanya dhidi ya bingwa mtetezi. Mmeendelea kuuheshimisha uwanja wa Mkapa. Tunaelekea kwenye mchezo wa marejeano ambao kiuhalisia utakuwa na taswira ya utofauti. Pengine kwa jinsi timu ilivyoiangalia, maboresho wapi na mnaweza kuwazuia kule?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima wa siku ya leo. Kwanza kwa mechi ya hapa tunamshukuru Mungu tumeshinda, ila napenda ni walaumu benchi la ufundi walimeharibu. Kwa nini tulishakamata ndunga, tulishakamata mchezo, kwa nini hawakufanya sabu mapema? Wamekwenda kufanya sabu kasoro dakika 9 mpira uishi. Ni kosa hilo. Pale ulikuwa umtoe Chama aingie Phiri, umtoe Saido aingie Sakho, tuweze kuperform, tuweze kushinda, kwa sababu Simba ilikuwa na ushindi wa bao 3 za wazi. Yani ambavyo tuko tunaenda kwenye kupandisha mlima. Namshauri kocha tutumie 6-3-1. Beki 6, viungo watatu, forward Baleke mbele. Tuna uhakika kumpasua kwa sababu hapo kupenya unachezesha Shabalala na Gadiel, Kapombe na Mwenda. Unakuja kati Onyango, Kennedy, Otara, Inonga. Unakwenda mbele anasimama Chama, anasimama Phiri, anasimama Sakho, Baleke mbele. Tumemaliza hapo, tunaenda kucheza mpira na imani Simba si ngeni kuang'oa mabingwa watetezi. Alishafanya hivyo Misri. Kwa hiyo mna uhakika kabisa wakitumia mfumo niliwaambia, tuna uhakika na wao wasichelewe kufanya sabu. Sabu huzaa. Watu wetu kama Saido umri kama game ilishamkataa, kwa alikuwa afanye sabu mapema iende kufanya vitu vya maana. Na washauri wasirudie makosa waliokosea, lakini nashukuru tumepata ushindi katika kwa Mkapa.
Historia inaonyesha Simba walimvua ubingwa bingwa mtetezi mwaka 2003. Nafasi ya wale wachezaji wote waliofanya vile, kuwashauri wachezaji wa sasa, unaiona ipo, unaona ifanyike kuwajenga kisaikolojia ili kuwasaidia kuweza kupata matokeo kama wale waliofanya wao kwa wachezaji wa zamani?
Kwanza ninachokubali kwanza, yani nilishakwambia Simba ilishawakamata. Simba kwa game ilizotengeneza kwanza ilipocheza kucheza na Raja kule ikarudi ikaenda ikacheza na Ihefu, ikarudi ikacheza na Yanga. Kwa hiyo Simba nafikiri iko imara katika wakati wote. Simba wakati huu ndio Simba tunapoenda kumaliza ligi, yani Simba ndio imewaka, ile Simba nayoitakaga mimi ndio hii ambayo yani inafanya kazi, yani hata tajiri anayetoa sumu ni kuwalipa anasema yes, hii ndio Simba. Simba inakaba yote, Simba inabana nafasi, Simba inapokonya mipira, Simba inakimbiza. Hii ndio Simba nayoitaka sana ndio hii katika wakati huu. Mwenye furaha ni huu, yani inapoingia kwenye game, yani sina pressure, sina hofu. Ndio maana hata game iliyopita niliwaambia kwamba Simba tutashinda 2-1 au 1-0. Nashukuru na mimi bahati yangu niliyoisema imekwenda vile vile. Nilikataa Simba haitafungwa kwa Mkapa na imetokea Simba kweli haijafungwa.
Shukrani.